Sefu Mkambala. Nafikiri nimejitambulisha inavyoeleweka. Ninachotaka kusema kiukweli, mbunge tumepata. Mwanangu, Waswahili wanasema mtoto unayemwamsha saa 11 ndio anayefukuza umaskini nyumbani. Uongo kina mama? Ninachotaka kusema, samahani, naona labda nitakuwa nimeikosea meza kuu. Mbunge, chonde chonde, niko chini ya miguu yako, simama wakuone. Niseme ulichowahi kunisaidia mimi kama mama niliyekuwa nasukuma mkokoteni wa ndoo 10. Mbunge huyu alikuja tarehe 26 mtaa wa Kiingereza, sijui wanakuona, ukapishana na mimi nikiwa ninasukuma mkokoteni mbunge, na alisema hili kwa uchungu. Waswahili wanasema kuzaa sio kunya. Jamani, usije ukamthamini mtoto wa kwako ukamwona we mwenzako hana sababu. Mbunge huyu nafikiri yeye hana kumbukumbu kwa sababu anakutana na wananchi wengi. Alinisaidia kusukuma mkokoteni huyu mtoto na kuonyesha kidole sio ugomvi na sio na kupigia kampeni, ila kiukweli kijana huyu nilienda ofisini kwake, aliniuliza maswali ya kutosha. Mama, unakaa wapi? Nikamwambia ninakaa pembeni ya kanisa la Sharoni. Akaniambia, mama, naomba uje Jumatano ofisini kwangu. Nikawasili ofisini kwako Jumatano, kama unaikumbuka mbunge wangu. Nilikuja nikiwa na shilingi 80,000 mkononi. Ukaniambia nini shida iliyokupelekea mama mpaka kusukuma mkokoteni? Nikakwambia mwanangu, sina maji na ninakoyatoa maji mimi ni mbali. Ulimuita mkurugenzi wa maji, akaja pale, tukalijadili lile tukalimaliza. Hayo mengine tuyahifadhi pembeni. Mimi nataka nikuhakikishie, hata nikifa leo kaburi langu lipigiwe kura yangu ya mbunge apewe Saashisha. Uzao wangu wote upige kura kupitia Saashisha, na nitakuwa kishawishi kikubwa ndani ya kampeni yako mpaka siku utakapoona umeingia bungeni. Nina uhakika nitafunga na kuomba mpaka siku utakapoingia bungeni kwa mara nyingine. Miaka 5 ni ya Saashisha. Nataka niwaambie kina mama na kina baba, kumwezesha Saashisha ndio kumsababishia Samia kupanda juu. Na ninakuomba mheshimiwa mbunge, malalamiko ya viongozi wa chini uyasikilize na kuyafanyia kazi. Mimi ni mama mmoja napenda kuongea sana, lakini nitaomba mnisamehe, japo labda naweza nikachukua muda na madakika mengi. Kuna baadhi ya viongozi ambao ni kijiti kwako mbunge, nataka nikwambie kwenye meza yako, na kuna baadhi ya viongozi ambao kiukweli wanateseka kwa ajili ya kutetea serikali ya Chama cha Mapinduzi Tanzania.
Wanachama wote tunasema ni wewe Mafuwe. Tunasema ni wewe Mafuwe.
Wanachama wote tunasema ni wewe Mafuwe. Wanachama wote tunasema